Ujumbe wenu kwa binti ambaye anatutazama na kututegea sikio sasa hivi ni nini? Karibu sana.
Dorcas.
Kwa mimi, kwa sababu theme ya mwaka huu ya Girls Take Over ni Digital Generation, Our Generation. Kizazi cha kidigitali ni kizazi chetu.
Okay.
Kwa hiyo fursa hizi zote ziko kwenye mitandao.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo tutumie mitandao ya kijamii vizuri, mitandao yote, yani skills, kila kitu unachohitaji kwa ajili ya kujifanya uwe mtu bora kwa ajili ya baadaye, vyote viko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi nasema ukiona opportunity huko duniani kwenye mitandao ya kijamii iwe inakufaa wewe, apply, omba.
Sawa.
Kama haikufai, unafahamu mtu inamfaa.
Share naye.
Yes.
Acha kushare mizigo wewe. Proscovia, karibu.
Mimi ujumbe wangu ni unaelekeana sana na Dorcas kwa sababu tukiangalia theme ya mwaka huu, lakini sana sana ningesema kwamba tuthubutu. Yaani tuwe na uthubutu kama mabinti, tuone kama tuna nguvu, kwa sababu tunasikia sana watu wakisema kwamba wasichana tuwawezeshe wanawake, lakini tuangalie kwamba ndani yetu uwezo upo tayari. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kama kutendea kazi na kuwa open minded kwamba kama mtu fulani ameweza na mimi naweza, ni kuwa tu disciplined, yani kufanya kazi kwa umakini na kujiamini.
Okay. Sawa.
Ndio.
Elizabeth, karibu sana.
Mimi nachotaka kusema au kuwaambia wasichana wenzangu ni kwamba share your power. Yaani usijifiche. Kama unatamani sijui kusuka, anza leo, fanya. Kama unaimba, do it. Hata kama mtu anakuambia una sauti mbaya, push. Yaani fanya kwa sababu wewe una ndoto yako ya kufika mahali fulani. Kwa hiyo usiruhusu mazingira au watu wanaokuzunguka wakukatishe tamaa na kile kitu ambacho unatamani kuwa unaweza kuwa. So share your power, alafu jionyeshe, kwa sababu ukikaa ukijificha peke yako hivi sisi hatuwezi jua una nini. Kwa hiyo ukionyesha uwezo wako nje, na sisi tutakutambua na tutakusupport. Yeah.
Sawa. Kwa kuhitimisha, nataka tupate nani, mmetoka sasa kwenye vile viti na nafasi ambazo mmezifanyia kazi kwa muda mchache huo, mnajionaje sasa baada ya kutoka? Elizabeth, umerudi bado upo chuo. Chuo pale unatembea kweli na wenzio wale?
Ndio. Ninatembea nao na sasa hivi ndo ninatamani kuongeza watu wengi zaidi wawe karibu yangu ili waweze tufaidike kwa pamoja hiki nilichokipata. Lakini pia kitu kikubwa mabadiliko makubwa niliyoyapata ni kwamba nimejifunza kwamba wakati wangu ni sasa. Kitu chochote ambacho unatamani kufanya, huu umri tulionao huu wa 14 24 ndio umri mzuri wa kufanya kitu, kuanzisha kitu ili kiweze kufanyika.
Sawa.
Yeah, so ni
Sawa. Proscovia, wewe umemaliza law. Haya, mtaani na ile experience ya kule ubalozini.
Naweza nikasema kwamba experience niliyoipata kwenye Plan Tanzania kupitia Girls Take Over na kule ubalozini imenisaidia kupata connections nyingi.
Okay.
Kwamba nilivyomaliza, wengi tunajua mtaani ni kugumu. Lakini kupitia ile experience ya Girls Take Over sijakaa idle kabisa. Yaani ninaweza kusema kuanzia nimeanza ku take over mpaka nimemaliza, sijakaa nyumbani siku nzima bila kupigiwa simu au kuambiwa kitu fulani au njoo sehemu fulani uongee kitu fulani. Yaani kwa hiyo imenifungulia timu kama imenifungulia dunia.
Okay, sawa.
Angalia masio wako go busy.
Dorcas, karibu sana, tuambie.
Asante. Mimi nadhani pia siko mbali na Proscovia. Ni hivyo hivyo kwamba yani fursa ambazo ninazipata sahihi na nilivyokuwa nimemaliza chuo mwaka jana, nadhani ni yani nimefunguliwa mlango ambao nisingeweza kuona ya kwa sasa bila kuapply na nilia plan hii Girls Take Over.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Sawa, sawa.
Haya, kisa na ndoto na ashe kushare na mimi.
Na mimi naomba ni ujumbe wangu na
Ngoja
Umri wake, umri
kitu.
ngoja ngoja.
umepita.
Umri hujapita.
Yeye alikuwa na ndoto ya kuwa public speaker, yani mpaka kesho anatamani huwa anasimama na anatamani.
Si uniambia na wewe unayo.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya sita ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo "Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania", ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi Kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.